Kuhusu bendera ni kwamba sisi mkataba wetu unaturuhusu kutengeneza tunasema jezi pamoja na vifaa vyote vya michezo, ikiwemo hivyo vya kushangilia, bendera zipo, tuna skafu, tuna vitu kibao, tuna makava ya simu yenye logo za Simba, tuna sandals, tuna mavitu kibao, tuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kuhusu bendera kuwa na amani. Na namwelekeza meneja wetu wa miradi hapa Bwana Elasto Diane, utampa Justin bendera 5 bure kesho asubuhi. Swala la pili lilikuwa kuhusu jezi kutapakaa huku Kariakoo na wapi na wapi. Kama tulivyosema ni kwamba swala la counterfeit limebaki kuwa ndio tatizo kubwa sana kwenye biashara ya jezi, lakini sisi tulitengeneza kitu tunaita counterfeit control policy, yani ni sera ya kuzuia na kupambana na wale mafisadi wanaotoa jezi, kwa sababu wanapotengeneza zile fake, maana yake wanachukua kipato ambacho kilitakiwa kiende kwa mzabuni ili akipeleke Simba, wao wanakichukua kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ule ni ufisadi. So na zile jezi mnaziona zilikuwa zinatapakaa mara nyingi huko, ni jezi ambazo zinauzwa kwa njia ambazo hazikuwa rasmi, kwa sababu jezi zilizokuwa rasmi zilikuwa zina mawakala ambao wanaziuza. Sisi tutatangaza mawakala wetu wote nchi nzima, lakini jezi yetu kwamba ni original, ukiiona tu utakuwa unaijua. Kwa hiyo wale wanaweka mle barabarani kwamba jezi original inauzwa shilingi 35,000 kwa mfano. Jezi fake inaweza kuwa inauzwa hata shilingi 7,000, 8,000, 10,000. Sasa kwa sababu haiko kwenye mfumo ndio maana wanaweka hata barabarani kwamba mtu yeyote anaweza kaipata. Lakini sasa unaipata jezi ambayo huisaidii klabu yako, unavaa kitu na fly, lakini unajua ile hela umempa mtu binafsi, hujaipa klabu yako. Kwa hiyo sidhani kama mtu unatakiwa kujisikia vizuri kama na wewe unakuwa ni part ya watu ambao wanaihujumu klabu. Sasa kuhusu kutapakaa kwa jezi kwa sasa itakuwa ni mwisho. Kwenye sera tuliyoitengeneza ya kuzuia hizo jezi, pia kutakuwa kuna ile kamata kamata ambayo itakuwa sio ya mchezo. Tumeshawashirikisha wenzetu wa vyombo na mifumo, wanajua na wameahidi watatusaidia. Kwa hiyo hilo la kutapakaa jezi kuanzia sasa nadhani itakuwa ndio mwisho, na itakapotapakaa itakuwa ni original. Mkija tarehe 4 wakati wa uzinduzi wa jezi tutaelezea jezi original ikoje na jezi fake ikoje, kwa sababu tuna vitu vitano vinavyoonyesha kwamba jezi hii itakuwa ni original kabisa. Kwa hiyo niwashukuru na asanteni sana.
Nimefanya kwanza kabisa kwa mapenzi ya timu yangu ya Simba Sport Club, lakini pia ukiacha mapenzi yangu kwa timu yangu ya Simba, pia yapo mazungumzo yanayoendelea kati ya uongozi wangu na klabu ya Simba. Nafikiri hayatochukua muda sana kabla ya Simba Day, kila kitu kitawekwa wazi, uongozi wa Simba wataweka wazi na uongozi wangu pia wataweka wazi. Lakini pia nanukuu maneno ya Mwijaku, usiweke tamaa mbele, sifanye kwa sababu eti unaenda kuna hela inakuja, sijui kuna nini unataka kupata. Hapana. Cha kwanza, kama we ni mshabiki wa Simba, asilimia kubwa hata ukiangalia washabiki wa Simba, wasanii wengi wanaoshabikia Simba, huwa tunajitoa kwanza kwa moyo, tunafanya kwa mapenzi ya timu yetu, then mambo mengine yanakujaga baadaye. Kwa hiyo vitu bado vinaendelea, vitawekwa wazi. Asante.